Yaani sasa ukiambiwa kaa standby, yani kaa kwa kutulia, ni kuhusu swala zima la mimba ya Hamisa Mobetto ambayo unaambiwa inachukua zaidi ya mwezi mmoja na siku kadhaa. Lakini katika changamoto ambayo kwa sasa hivi Hamisa Mobetto anazidi kuipitia, japokuwa kwa upande mwingine hajapendezewa nayo, yaani tukubali tukatae, ni kuhusu swala zima la kaka yetu Harmonize. Yaani kwa sababu iko hivi, tunafahamu kabisa kwamba penzi paji tia neno usutwe kwa upande wa Kelvin pamoja na Hamisa Mobetto, lakini ndo kwanza Harmonize anazidi kuchochewa kabisa kihisia. Kwa sababu gani? Tunafahamu Makonde akilitaka lake basi ni lazima litimize. Ameanza kumwimbia nyimbo, lakini katika nia ambayo Harmonize alizidi kuitia ni kuhusu kumpata dada yetu Hamisa Mobetto, na alizidi kuiweka wazi kwamba yani ni lazima aweze kufikia zile dreams zake za kutoka na Hamisa Mobetto, na ikiwezekana basi aweze kumuoa. Sasa tunafahamu kabisa kwamba ndoa iko soon as possible kwa upande wa kaka yetu Kelvin kutoka Togo, lakini pia na dada yetu Hamisa Mobetto kutoka TZ Bongo. Lakini mimba tayari, yani ndani ya mwezi mmoja tu na siku kadhaa, lakini pia aliweza kuidhirisha yeye mwenyewe kupitia Insta live yake Hamisa Mobetto, huku akiwa anajibu maswali ya mashabiki pamoja pia na upande mwingine ambao kuna baadhi pia ya watu machawa ambao walikuwa wanahitaji kuweza kufahamu kuhusu swala zima la penzi ambalo linazidi kuendelea kwa this time around, ambayo ni perfect couple, perfect combo kati ya Hamisa Mobetto na Kelvin, japokuwa kidodo mtu ambaye ni Harmonize anatamani au pia anajaribu kuweza kuharibu penzi la watu. Kwa sababu gani? Tunafahamu kwa sasa hivi yani penzi ambalo liko so hot ni kati ya Kelvin na Hamisa Mobetto, lakini Harmonize bwana, tunafahamu bwana king'ang'anizi ambaye always yani hataki kusikia wala haambiliki katika upande mzima wa hisia zake za kimapenzi ambazo zinazidi kumfanya azidi kupata nguvu na msukumo kabisa kuhakikisha kwamba anampata dada yetu Hamisa Mobetto. Nisikuchoshe, cha msingi ni kuweza kushow love, kuweza kusubscribe, kulike na comment.